Yes, kwenye E-News ya EastAfricaTV tunaendelea na story ya Bilnass na Nandy. Hatuwachoki hawa watu, wameachana bado wako pamoja, yeye haituhusu.
Jamani.
As long as there's something to talk about Nandy and Bilnass, we're gonna talk about it.
Yes.
Bilnass alikuwepo kwenye uzinduzi wa African Princess, ni album mpya ya Nandy, right?
Lakini the bad thing ni kwamba aligoma kuimba.
Sasa sikia, Bilnass ni msanii pale, ameenda kama kumsupport msanii mwenzake, amenunua album, amelipa kiingilio kuingia, labda umeshanielewa, amefika kwa mna kiingilio, ametumia mafuta yake kuendesha gari yake mpaka pale na muda wake, umeona bana, muda ambao una thamani sana, muda wa Bilnass, badala ya kukaa ghetto nini na vitu vingine kama hivyo, amekuja kwenye uzinduzi wa album.
Hatujakataa, hatujakataa. Hakuna kiingilio, kulikuwa hamna kiingilio. Oh yes. Oh, sawa. Sawa. Hatujakataa. Viendelee kumsupport.
That's enough. Alikuwa hataki kuimba, sasa kumwimbisha imbisha nini Bilnass?
Hatujakataa. Sio unajua Nandy alichokuwa anakitaka, alikuwa anataka kuona basi hata aimbe labda akumbushie zamani na vitu kama hapo.
Amna kukumbushia viporo viporo vishaharibika, viharibika, havipashwi tena.
Okay, anyway.
Mambo gani haya?
Haturuteki mapishi, matampishi.
Bilnass Bilnass anazungumza kwenye E-News ya EastAfricaTV. Ni kweli alimvimbia, lakini pia alimvimbia Nandy. Anaongea kwamba alikuwepo pale of course kama msanii ambaye anamsupport msanii mwenzake, alinunua album, at the same time anazungumzia kuhusiana na ujio wa kazi yake mpya.
Kwa mmoja kati ya watu ambao umehudhuria kwenye uzinduzi wa album ya Nandy, lakini kilichowashangaza watu wengi pale ambapo Nandy alikufuata kwenye meza ulipokaa na kuhitaji labda pengine labda backup kidogo, sauti yako kidogo haikuwa vile ambavyo ulivyotarajia. Unadhani kitu gani kilikuwa kimetokea pale au uliamua kumpisha tu?
Sikuelewa yani kwa unamaanisha nini yani. Kwa sababu meza zote alipita na hivyo. Yeah.
Na alipokuja kwako pale, kuna namna ya alikuwa anakupa mic labda pengine uitikie hivi, utie sauti yako kidogo, lakini ukaonekana hauna time naye.
Hamna, nilikuwa sijajiandaa kwa hilo. Yani sikujua kama kitu kama kinaweza kutokea, kwa hiyo. Yeah. Sikuwa tu nimejiandaa kwa hilo.
Pengine sasa mashabiki wa Nandy wameona kama umemkanyagia Nandy na siku yake ilikuwa ni siku maalum kabisa. Ungependa kuambia nini?
Mimi sikuwa nimejiandaa kwa hilo. Yani I've never seen it coming. Yani nimeona, yani imenikuta tu on timing 10 nilikuwa nazungumza na mtu vitu vingine, nakutana na mic hivyo. Kwa hiyo hauwezi tu, yani sikuwa najua nifanye nini. Kwa hiyo ilikuwa hivyo namna hiyo. Yeah.
Ukizungumza hujui unafanya nini na wewe ni msanii, mimi napata shida kidogo. Msanii amekuwa yuko tayari kwa wakati wowote, na pale ambapo anaitoa mic basi anajiona yuko nyumbani. Kwako ikoje?
Sio kweli kwamba hapo umeniwekea mic nafanya interview. Huyu ameniwekea mic, vitu vinatofautiana. On play ilikuwa background ya nyimbo yake. Kwa hiyo lazima ujue unatakiwa kufanya nini. Yani mic nizungumze, nitaje jina, niimbe wimbo gani? Yeah. Iko hivyo. Kuhudhuria tu ni support tosha. Tulihudhuria, tulinunua album. So hiyo ilikuwa ni vitu ambavyo vinatosha kwa support, unajua. Yeah, kwa hiyo mimi huwa na support pale ninapoweza, nisipoweza pia ni binadamu. Kwa hiyo iko hivyo, na support kazi ya sio nani tu msanii yoyote, kwa sababu game yetu bado ni changa, ili ikuwe tunahitaji kusapotiana, kuna haja ya kuweka uadui na nini. Iko hivyo yani.
Kifupi tu ni kwamba haukuwa umejiandaa na ile moment ya pale, si ndio?
Yeah, mimi sikuwa, yani mimi nimekuja kwa ajili ya kuenjoy tu, kuona muziki mzuri na kununua album ya.
Na ilikuwa sio swala labda pengine sauti yako itahitajika kwenye mic.
Hapana, hapana, mimi sikuwa najua kabisa. Nimekuja kama mhudhuriaji mwingine kabisa. Unajua kuna sehemu mtu unaenda unaamua kuwa tu, bwana mimi nisikize muziki na nini. Sio kila sehemu naweza nika participate as an artist. Yeah. Sijui watu wanapima vipi nyimbo, lakini wewe unafanya kazi East Africa, utaenda kuangalia kwenye makabrasha yako, labda Nizikwe imekaa namba 1 zaidi ya wiki 4 kwenye radio yenu, imekaa namba 1 kwenye radio zingine zote, yani za Dar na nje ya Dar kwa namba 1 kwa muda mrefu, na mpaka sasa hivi iko baadhi kwenye chat ya radio, imekuwa namba 1 download kwenye Boomplay, imekuwa on trending YouTube na kila sehemu. Kwa hiyo kwangu mimi hayo ni mafanikio, na naiperform, imenipa shows, imenipa hela. Mafanikio ya nyimbo hayawezi kulingana. Kila nyimbo ina rank yake na kufika. Na target yangu mimi wakati naitoa nilikuwa na target yangu, na nashukuru imefanikiwa. Leo tunaizungumzia labda Nizikwe na miezi 4, sijatoa nyimbo nyingine. Lakini ukimzungumzia Bilnass naongea kama nimetoa nyimbo juzi au jana. Ni kwa sababu labda Nizikwe imefanya vizuri. Kwa kwangu mimi imefanya vizuri sana, na hata ukipima kimtaa sidhani kama kuna mtu ambao haijui nyimbo, na ukimwambia labda Nizikwe tayari anajua nyimbo ya Bilnass. Yeah.
Kwa mantikio labda pengine unaona labda wananchi bado hawastahili kupata kazi nyingine, au tuendelee kusikiliza hii kwanza?
Mungu akijalia leo tunaachia video mpya ya ngoma inaitwa Kwa Leo, ni mpya pia, aina nyingine ya muziki. Kwa hiyo sasa hivi tunatoa tu tunavyojisikia, yani kwa sababu watu wanahitaji muziki mwingi na sisi tuna uwezo wa kuufanya, kwa hiyo tunawafeed watu na muziki hivyo. Nilikuwa tuna mambo mengi mengi mawili matatu, lakini tunamalizana na tour mbili tatu, kwa hiyo tunarudi tena kazini.